Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara limethibitisha kutokea kwa mauaji ya Hidaya Hassani Chiwembe mwenye umri wa miaka 51, mwalimu wa shule ya msingi Mwongozo, mkazi wa kijiji cha Mdenga wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, baada ya kupigwa na kitu butu kichwani, kunyongwa shingo na hatimaye kupelekea kifo chake. Na hapa kamanda wa jeshi la polisi anaelezea. Na hii ni Kasako Update na Adela Thomas.
Ni kweli jana tarehe 29 mwezi wa 3 2026 majira ya saa 6 mchana Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara lilipokea na kuthibitisha kutokea kwa mauaji ya mwanamke mmoja anaitwa Hidaya Hassan Chiwembe mwenye umri wa miaka 51, kabila la Miao, dini yake ni Muislamu na ni mwalimu wa shule ya msingi Mwongozo na ni mkazi wa kijiji cha Mdenga. Baada ya kumuuaji kumpiga kitu butu kichwani na kumnyonga shingo na baadaye kutoweka. Jeshi la Polisi linaendelea na msako mkali kumtafuta mhusika kwa sababu tayari tumeshamfahamu ni nani ambaye baada ya tukio hilo alitoroka, lakini tuko mbioni kuendelea na uchunguzi na mara tutamkamata basi tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Imeelezwa labda chanzo cha sababu ya kumnyonga, kumuua ni nini?
Inasadikiwa kuna aina fulani ya ugomvi wa kugombania eneo ambalo ni la marehemu ambaye alikuwa anamiliki. Sasa watu wengine wanachimba udongo kwa ajili ya kutengeneza matofali. Sasa baada ya kukatalia hilo eneo, ndio huyo mtuhumiwa aliamua kumuondoa ili kupata nafasi ya kufanya anavyotaka.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.